Yes, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo hapa kwenye uga wa michezo tupo na GB 64, mwanachama wa klabu ya Simba, Simba ambayo mpaka sasa hivi ndio timu pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambayo imeingia kwenye kinyang'anyiro cha timu bora mwaka 2025, tuzo ambazo zinatolewa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Tuko hapa na GB 64, lakini kubwa ni mchezo wa leo Azam, lakini kesho Young Africans, kesho kutwa wekundu wa Msimbazi Simba wanashuka dimbani, wenyewe wanasema hawajamaliza, ili hali tayari wana magoli matatu ambayo waliyapata ugenini. GB 64, kwema?
Bwana, kwema kabisa.
Mambo yanataradadi.
Mambo yanataradadi, mambo yanakwenda vizuri. Alafu umekosea slogan yetu, sio hatujamaliza, hatujalizika.
Hamjalizika.
Yani sio kwamba zile goli tatu kule tayari sisi tumelizika. Bado sisi hatujalizika.
GB, mbona mnawaandalia kiama wapinzani wenu?
Hakuna, kuna milioni 5 za mama. Kuna goli la mama kama unakumbuka. Kwa sababu hapa kuna mashindano mawili. Kuna mashindano ya klabu bingwa alafu kuna mashindano Dadi Babe atakayekula hela nyingi ya mama.
Hela nyingi ya mama.
Kwa hiyo ndio maana ninakwambia kabisa bado hatujalizika.
Kumbe hatujalizika maana yake ni mzigo ambao mnautaka.
Tunahitaji mzigo wa mama, na mama kwa sababu ameshafunguka na yuko vizuri kuitoa hela yake, kaliacha pochi wazi, watoto wake wanadonoa. Kwa hiyo sisi tushadonoa mara 5, wengine wameiga nao wamedokoa mara 5. Sasa sisi tunataka tudokoe zaidi kwenye lile pochi la mama.
GB, kwa namna mlivyo si yatafika magoli 10 kweli?
Yaani yule akikaa vibaya kesho anaweza akachezea goli nyingi kesho kutwa. Kwa sababu mastreka yetu kwanza wanamwona Soa mpaka sasa hivi hajafunga goli. Anahitaji kufunga nini? Kufunga magoli. Kuna Bajaberi naye anakuja na moto wa kasi. Yaani moto wa makaa ya mawe.
Bajabe.
Umeelewa bwana? Budo naye jana nilikuwa naongea naye anasema bado sijafunga goli. Nataka niwe man of the match wa mechi ya ngapi? Ya Jumapili. Kibenga ndo kama kawaida anataka aongeze idadi ya nini? Idadi ya magoli. Mukwala naye ana hasira, mwalimu ana hasira. Yaani tuna timu ya hatari msimu huu.
Bwana GB, kabla tujafika kwanza kwa wekundu wa Msimbazi Simba, tuangalie mechi ya kesho. Watani zenu bwana, mara baada ya tiketi ya bure wamesikika baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans wanadai pia wapate na ubwabwa.
Unajua mimi la kwanza nilisikia nikawa sikuamini, nikaona kama labda watu wanamtania Godianga, lakini bwana kumbe ni kweli. Mzee wa Utopolo, Godianga, Baraka, umeelewa bwana, Meja nao wanadai ubwabwa. Yaani kwamba wameruhusiwa waingie bure, yaani wamepewa lift kwenye gari, yaani gari yako umeisimamisha, umempa mtu lift alafu anataka apige naoni. Yaani ndio alichokifanya hawa mabwana. Baadaye ndo nakuja naingia kwenye mtandao kweli namkuta Godianga yuko kwenye online media kweli anadai ubwabwa kwamba viongozi wake waandae na ubwabwa pamoja wa mwaruhusu waingie bure, wanahitaji ubwabwa na wanahitaji na soda. Na tena sio ubwabwa wale wakati wanaingia, wale wanaingia na wakitoka vile vile wapewe sahani kwa ajili ya kwenda kula nyumbani. Sasa hii inakuwa ni hatari sasa hivi vilabu sisi tunavipeleka wapi? Yaani kiuhalisia wanaidogosha Yanga. Si umeelewa? Yanga sasa hivi ni timu kubwa barani Afrika. Unapozungumzia timu 15 bora, Yanga naye yumo katika timu za takribani 2000 na Yanga ni timu ya 13, 11. Kitu kama hicho kama sijakosea. Umeelewa? Nafasi ya 9 ile ni uzushi, uongo. Lenki haijatoka. Lenki ya mwisho ya CAF Yanga ni ya 11. Umeelewa? Simba ni ya 5. Sasa timu inapokuwa kubwa, mambo yake yanatakiwa yawe ya kikubwa kubwa. Yaani mimi ninachokiona kwa Yanga, Yanga wamekosa msemaji sahihi. Umeelewa bwana? Na wamekosa vile vile hawa ma-influencer sahihi. Ma-influencer wa Yanga uwezo wao bado ni mdogo sana katika kuudadavua mpira. Kwa hiyo wanashindwa wanapoenda kwenye media, wanashindwa kuongea mpira. Umeelewa bwana? Wanashindwa kuongea mpira. Matokeo yake wanaongea vitu ambavyo havina msingi na havina matarajio yoyote katika kuvijenga nini hivi vilabu. Haiwezekani. Kwanza swala la kuingizwa bure ni swala ambalo ni alifai kabisa katika nini? Katika tasnia ya mpira. Kwa sababu vyanzo vya mapato vya vilabu ni kuuza jezi, yani merchandise za timu pamoja na gate collection. Sasa kama nyinyi kila mechi mnataka muingie bure, Umeelewa eh? Tayari mnaleta nini? Mnaleta ugagaziko, ina maana mnaipunguzia timu nini? Timu mapato. Alafu hata sifa zinakuwa mbaya sawa kwa klabu, kwa sababu tayari mnatengeneza wigo wa kuonekana kwamba timu yenu haina mashabiki waliokuwa bora. Mambo haya yanafanywa na vilabu ambavyo havina mashabiki kama Mamelodi Sundowns haina mashabiki, kwa sababu South Africa timu yenye mashabiki wengi ni nani? Ni Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates ndio timu zenye mashabiki wengi na Kaizer Chiefs. Umeelewa? Lakini leo Mamelodi Sundowns hana mashabiki. Sasa ili awaibe hawa wachote ndio anaweka bure ili waje kuangalia burudani, wasitoe nini? Kwa sababu swala la kutoa pesa, mtu anatoa pesa kwa kitu anachokipenda, kwa timu yake anayofanya nini, anayoipenda. Si umeelewa eh? Leo wanatakiwa wafanye Azam, wafanye Singida, yani hawana fan base kubwa. Lakini sio Simba na Yanga. Simba na Yanga ina watu takribani milioni 20 kila timu. Sasa unakosaje watu 65 wa kuujaza uwanja mpaka unatangaza tiketi bure? Yaani watu waingie mpirani bure. Lakini Azam katangaza bure kwa sababu hana mashabiki. Kwa anahitaji mashabiki wa Simba na Yanga waende wakaisupport timu yao. Singida katangaza bure naye vile vile hana nini mashabiki, ili anavutia ili wakapate kufanya nini? Kwenda kupata mashabiki wa kuwasupport. Lakini sasa Yanga una wanachama waliokuwa hai 100,000. Yaani wanachama zaidi ya 100,000. More than 100 nini thousand wanachama. Alafu hao wanachama unashindwa kuwatumia, umeelewa bwana eh? Na kuwahamasisha ili waweze kuja kuisupport nini timu. Yaani kilichokosekana Yanga ni hamasa. Lakini wasizuge eti kwa sababu kule wamepoteza mechi. Sa mashabiki wanaweza wasije, hapana, ni hamasa tu. Yanga wamekosa mainfluencer bora. Umeelewa, ambao wanaweza wakamsaidia kazi nani? Wakamsaidia kazi Ally Kamwe. Ally Kamwe peke yake hawezi. Umeelewa, utambebesha mzigo mzito. Umeelewa? Yaani kikubwa walitakiwa kule tumefungwa, watu watoe apologize. Wawahamasishe wenzao kwamba tumefungwa ni bahati mbaya, wauchambue mpira, wawape wenzao hamasa. Umeelewa eh? Katika kuelekea mchezo unaofuata. Njooni tujae ili goli moja ni goli dogo. Yaani ile kazi hata ningepewa mimi, yani ningeifanya kwa ukubwa na watu wa Yanga wangekuja. Bila nakwambia
Kazi ya kufanya hamasa.
Simba tulishapoteza pointi 6 msimu wa mwaka juzi, umesahau wewe?
Kumbuka.
Tunafungwa na Uloya, tunakuja kufungwa na Raja Casablanca 3-0 hapo. Hatuna pointi hata moja. Watu wanakwenda Uganda wanashinda goli moja, tunakuja hapo uwanja ukujaa ule na Vipers.
Ulijaa.
Kwa nini? Tulitwa mashabiki wenye mvuto tukafanya hiyo kazi. Simba ina mashabiki na mainfluencer ambao wana uwezo wa kuwanasui wenzao na kuwatengenezea propaganda ambazo zinapelekea watu wakajengeka kihamasa na hatimaye kurudi katika nini? Kurudi katika system. Lakini Yanga hilo swala lipo. Yanga akifungwa wanafungwa wote. Yaani watu wanachanganyikiwa. Wanashindwa kuongea kwa nini wamefungwa. Na hii inasababishwa kuto kukaa kwenye uhalisia wa mpira. Wangekaa kwenye uhalisia wa mpira, timu imepotea. Inatakiwa muongee ukweli, wapi tumepotea, kosa ni lipi, hivi na hivi. Lakini wewe timu imepotea, mnashindwa kuongea ukweli kwa sababu tayari washakumbatiwa na viongozi, wanapelekwa kwenye mechi free, wanakodiwa magesti huko, wanalala, wanakula, wanafanya nini, wanaendesha maisha yao kupitia Young Africans. Sasa hii ndio inakuwa nini tatizo. Kwa hiyo, kwa sababu mshabiki kama timu imepotea, mkiongea ukweli, mkiwaambia ukweli, viongozi wanajirekebisha na hata wanachama wanakuwa na imani na nyie.
Viongozi wanajirekebisha.
Lakini sasa hivi wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga hawana imani na mainfluencer wao, hata waongee nini, kwa sababu wao wamekuwa ni watu wa kuongea positive tu, hawaongei negative. Hilo ndo tatizo, ndio maana hamasa ndani ya Yanga imefanya nini, imekosekana. Lakini mechi wala ilikuwa sio mechi ya bure, goli moja ni goli dogo sana kwa timu kubwa kama ya Yanga au Simba.
Alafu kwa nyumbani.
Simba alishafungwa na Nkana 2-1, uwanja ukujaa ule na Nkana.
Kweli. Ulijaa.
Dakika ya 3 tushapigwa chuma nyingine, tukawa goli 3-1, Simba anadaiwa. Watu walitoka uwanjani, watu ndio kwanza wakawa wanazidi kuingia, watu wanashangilia, wanasupport team. Hatimaye dakika 36 Mkude anarudisha kamba, dakika ya 45 Kagere anaingia tena kambani anapiga chuma ya pili. Dakika ya 86 Mwamba wa Lusaka anapiga chuma ya tatu. Simba anafanya nini? Anafuzu. Simba alichafunga na Chikwende Platinum ya Zimbabwe 1-0, uwanja ukujaa ule. Akaja akava chuma ngapi hapo? Chuma 4. Si umeelewa?
Luis Miquissone alikuwa anachambua sana kijiji.
Kama karanga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo ndo Simba, yani Simba tumejengeka katika misingi hiyo, kwa sababu tunaongea ukweli. Timu inapopotea tuseme ukweli. Ukishasema ukweli, wanachama wanakuwa na moyo, wanakuwa wanajua jinsi gani wa kuwasupport nini mainfluencer pamoja na nani na msemaji wao. Lakini msemaji wao pamoja na mainfluencer, wasemaji wadogo wadogo hawaongei ukweli kuhusu klabu ya nini? Klabu ya Yanga, na hiyo kinachopelekea wanakosa imani katika matamshi wanayoongea kwenye nini, kwenye media. Matokeo yake ndio inakuja kama hivi. Mtu anadai, analetewa maiki baada ya hamasishe watu waje uwanjani, kwa sababu hata Ibule wanaweza watu wa Yanga wasije kama hujawapa hamasa vizuri watu wa Yanga, mimi nina uhakika wanaweza wasije wakaja watu wa Simba mle ndani,
Waje kuangalia boli.
sio? Umeelewa? Wanaweza wasije, na ndio maana umeona media tour zimekuwa nyingi. Mechi ni bure, media tour za nini? Media tour ni kwa ajili ya hamasa, lakini bado hawajiamini, wanafanya media tour
Yaani mbali na kuwa mechi ni bure, bado
bure, lakini bado wanafanya media tour kwa ajili yani kwenye maredio, kwenye ma TV, kwa ajili ya kuhamasisha tena watu waje bure, sio? Umeelewa?
nakuelewa.
Lakini Simba mechi yetu sisi tushafuzu, tushatanguliza 80%, imebakia 20, lakini bado stili lazima tuujaze uwanja, kwa sababu kwanza mechi yetu tumeipa jina la nini? La Simba Day ya media ya Dimitar Pantev, Nikolai Pantev. Hii ndo Simba Day yake hakuwepo. Sasa ataanzaje msimu bila Simba Day? Ndio maana nawaambia wana Simba tuje kwa wingi. Hii ni Simba Day. Hii ni sherehe. Sasa unakosaje kwenye sherehe ya kumkaribisha kocha na benchi la ufundi zima?
Ya kumkaribisha kocha. Kudadade.
Kwa sababu tayari pale kuna video analyst kashakuja mpya.
Kudadade.
Kuna kocha wa makipa pale kashakuja mpya, kuna physician sawa mpya, mzee wa gereji yule, mtoto wa Masaki yule, ndio physician ya sasa hivi wa Simba Sports Club.
Bwana. Kuda.
Kwa hiyo wanatakiwa wakaribishwe nao. Wanakaribishwaje sasa bila sisi kwenda kuujaza tena uwanja? Kwa lazima uwanja ujae. Lazima tiketi zinunulike, timu yetu ingize mapato, tung'ae na jezi zetu kutoka kwa Jayrutty.
Ili muone.
Umeelewa bwana?
Ndio.
Tumheshimishe mwamba wetu Jayrutty, aheshimike na jezi zake pale zijae pale uwanjani. Hii ni Simba Day mpya, Simba Day kwa ajili ya Dimitar.
Kocha. Pantev.
Umeelewa bwana? Niko live, malizia hapo Pantev. Sasa wewe ni mtu wa Yanga anaweza akamtaja wewe mwalimu. Sisi tuna vichwa.
So mwalimu wake.
Alafu sasa yale majina yana maana unapozungumzia Dimitar. Dimitar ni kitu chenye IQ. Niko live, mwangalifu, Pantev hodari. Mwamba na majina matatu.
Ngoja kwanza. Dimitar.
Dimitar ni kitu chenye IQ kubwa.
Sawa sawa.
Niko live, mwangalifu, yani makini.
Sawa.
Alafu Pantev.
Jibi wewe.
Chuma cha pua hicho.
Utawaua.
Hapo yale matatu umeyaona yale. Ile mitatu ile, yani sio kwamba yale matatu yana maana, ile kuna mifumo. Juzi aliitwa nani? Wakati anamuingiza dogo huyu nani?
Nani?
Morris Abraham. Mwamba anamfunulia namna hiyo. Anamuonyesha mfumo. Umeona wale wajinga katikati walipopotea hapo, angalia hapo. Dogo akasoma hapo. Alipomaliza hapa, akaenda kwa nyuma akamfunulia mgongoni huko. Ndio mfumo mzima. Ndio maana dogo akapiga pasi mbili.
Walete kati.
Si umeelewa? Kwa hiyo usione ile michoro ukasema ile michoro ina maana yake, ni kuna mifumo ya mpira mle ndani.
Kumbe ile ni mifumo.
Hiyo ni mifumo ya mpira. Sasa wewe unaachaje kuja kumuona kocha wako? Ndio maana nawaambia kama semaji letu alivyosema, hii ni mechi ambayo inatakiwa watu wote twende tukaujaze uwanja na jezi zetu za Jayrutty ambazo zenye chartered ya dola. Kwa hiyo twende, hii ni sherehe ya kufuzu. Ndio kwa mara ya kwanza Simba tunakuja tayari tuna uhakika wa kufuzu.
Kweli, sahihi. Ndani ya miaka 4
Umeelewa bwana? Ndani ya miaka 4 yani tuna uhakika wa kufuzu.
nenda 5.
Kwa hiyo twende pale, twende tukaishangilie timu yetu, tuujaze uwanja ili tuwaonyeshe sasa hawa wanaoingia bure na sisi, nani atakaujaza uwanja? Yaani hapa kuna mechi ujue.
Kumbe hii ni mechi nyingine.
Hii kuna dabi hapa. Hii dabi ya kuujaza uwanja.
Udada.
Watu walioingia bure na sisi ambao tunaenda kutoa viingilio vyetu, nani ataujaza uwanja? Sasa hivi ninavyokuambia, tawi la Dodoma chini ya mwenyekiti Chuma cha Pua, mwenyekiti wa Dodoma, tayari gari sasa hivi lina watu 44.
Ne. Udadadeki.
Si umeelewa?
Kuja kumuona mnyama.
Mwanza, mwenyekiti wa Mwanza tayari kuna gari lina watu 60. Chuma inakuja hapa.
Udadadeki.
Umeelewa? Usizungumzie hapo Kibaigwa, Chalinze, Morogoro yote hii, Dodoma, watu wanatia timu hapa. Umeelewa bwana? Si umeelewa?
Takuwa kama Simba Day.
Watu wanakuja. Alafu mzee meneja wa Mafia Boxing jana akanipigia simu Ali Zayumba, ananiambia mabondia wake wote kashawakatia tiketi za nini?
Bwana
Za platinum. Milioni nani ni wako mabondia 10, milioni 10, milioni 1.5.
mbili na udadadeki.
Umeelewa? Tiketi za platinum 150,000. Mabondia wake Ali Zayumba tayari ameshawafanya nini? Ameshawakatia. Sasa wewe unafikiri mechi ya mchezo hii?
Mechi.
Kwa hiyo sio mechi ya masiala, ni mechi ambayo wana Simba wote tunatakiwa tujumuike katika uwanja wa nini? Tanzanite sold out. Platinum sold out.
Sasa kama tiketi ya 250,000 ishaisha, hapo wewe unaogopa, unaweka kiingilio bure.
Na bado unafanya amani.
Alafu bado unafanya hamasa. Yaani hadi VIP ile yote nayo bure. Umeelewa? Wamewachukua wale influencer wote wanaenda kuweka VIP. Kwa nini? Wasikae kutanganyikeni wakachanganyika na watu. Ikitokea la kutokea wakosi, kwa sababu kule kuna ulinzi mkali. Wasiongee na media. Si umeelewa?
Lolote kalotokea.
Lolote litakalotokea.
Mdomo pale pale, hamna kuongea.
Alafu mechi ngumu, Yanga asichukulie poa poa. Mechi Yanga anatakiwa ajiandae. Yaani tunawaambia kabisa. Sisi hatuwatakii mabaya. Ila hii mechi wanatakiwa wajiandae wao kama wao. Sisi tunawaombea dua baya. Kuombea dua baya si kawaida yetu. Lakini wajipange na wajiandae. Hii mechi ni ngumu. Ugumu wa hii mechi inakuja kwanza, hii mechi tayari mtu akishashinda anaenda kuchukua dola 900,000.
Kweli.
Binadamu kwenye hela hafai.
Afai, anabadilika.
Alafu tayari kuna kitu ameshakishika.
Kweli.
Kasha kupiga chuma moja. Yaani akija wewe unatakiwa upate mawili alafu usiruhusu. Yaani Yanga anatakiwa atie bunzi alafu huko anakojoa. Shughuli yake pevu babu. Si umeelewa? Yaani huku uzibe, alafu huku ndio unafanya unaachia. Yaani ufunge alafu huku usifungwe, ndio maana yake. Sina maana mbaya. Si umeelewa? Yaani uzuie alafu ufunge. Yaani uzuie alafu ufunge mawili. Yaani maana yake ukipata magoli mawili maana yake ulitakuwa upate manne. Si ushazuia mawili? Maana yake goli ngapi?
Goli 4.
Kwa Yanga anatakiwa goli 4. Yaani mawili azuie, mawili afanye nini? Afunge. Sasa je, hawa wamba huyu Chizi Vunga atashindwa kupata goli?
Uchizi Vunga.
Je, penati haipo? Na uhakika kuna penati kesho. Baka nakwambia Baka kesho anasababisha penati.
Kesho.
Kwa uchezaji wake ule. Wakicheza ligi ya Tanzania ule na kesho atasababisha penati akifanya masiara. Wale jamani wana mbinu kubwa, yani wana uwezo mkubwa, wana uwezo wa kupekecha, wana uwezo wa kufanya nini.
Na jana wameingia na
Alafu mbaya zaidi kuna kiungo wao ambaye walimfungia. Amefunguliwa, namba 9 wao alikuwa naye vile vile ana majeruhi, naye tayari amefanya nini? Naye yupo. Si umeelewa? Kwa hiyo yule Chizi Vunga yule ana mwenzie pale katikati. Alifungiwa akafunguliwa. Huyo jamaa anadharau, klabu ilimfungia kwa sababu alitoroka. Aliondoka bila ruhusa klabuni, lakini amefunguliwa na tayari kwenye mechi anakuja. Kwa hiyo kuna maingizo mawili, Yanga wanapoa tahadhari. Mechi ni ngumu. Kwenye pesa binadamu anabadilika, commitment. Mpira sasa hivi unachezwa vitu vitatu: commitment, space na time. Wale jamaa siku ile wamepata nafasi mbili, moja wamefunga, moja ndio ile Diarra akacheza. Si umeelewa? Kwa hiyo kwenye matumizi ya nafasi wako vizuri, na kutengeneza nafasi wako vizuri, na hata kwenye kuzuia wajamaa wako vizuri.
Tayari wamebana.
Ukija masuala ya time, matumizi ya muda, wanajua muda gani tukabe, muda gani tuchezee, muda gani tushambulie. Wanashambulia kwa vipindi. Alafu kubwa kabisa commitment. Hawa jamaa wanakuja kumwaga jasho. Na jasho wanalimwaga kwa sababu gani? Timu ni maskini. Timu haina hela. Timu ya Malawi, nchi ya wenyewe uchumi haina. Bilioni moja, bilioni 2 uipate kwa Malawi, hiyo ni bilioni 8 hiyo.
Kudade.
Sasa wale wamba wale wanakuja hapa mishahara wenyewe midogo midogo. Hela ile washaambiwa kule mnagawana nusu kwa nusu. Timu inachukua nusu na nyinyi wachezaji nusu.
Bwana.
Wale wanakuja kufia uwanjani, hawajawahi kupata wale milioni 30 30 kila mtu. Yaani hela akiwa kwa Malawi milioni 30 unajenga nyumba safi.
Kudade.
Umeelewa? Ndio maana nawaambia hii mechi ngumu kwa sababu wale tayari wana kitu. Yanga mechi za tension haziwezi. Mechi za tension mwenyewe Simba. Simba hata pale ukija ushamtangulia goli moja. Njoo pale mfunge tena goli moja. Simba anakuja anafanya nini? Tushafanya hivyo na AS Vita. Mara mbili AS Vita anatutangulia sisi goli, tunakuja tunasawazisha, tunampiga chuma yeye. Nkana kaja akatutangulia goli, tumefanya nini? National tutangulia goli, tukaja tukafanya nini? Tukatoka naye 2-2. Kwa hiyo Simba Power Dynamo hivyo hivyo. Kwa hiyo Simba ndo anaweza mechi za tension, lakini Yanga mechi za tension hawezi. Yanga ili goli moja anaweza akalitafuta ili. Kwa sababu kwanza anatakiwa atafute goli moja kwa ajili ya achomoe. Ndio iwe penalty, hapo atafute la pili. Hapo hiyo unatafuta hivyo umzuie mwenzio asifunge. Mechi ngumu sana.
Sawa. Bwana GB, klabu ya Simba iko kupitia ukurasa wake rasmi.